Moremi Marwa ni afisa mtendaji mkuu wa Shirika la Magereza. Tuko katika viwanja hivi vya Sabasaba kwa huu mwaka wa 2024. Nia ni kuangalia maonyesho jinsi yalivyo, lakini pia kukagua bidhaa zetu ambazo zimetengenezwa katika hili banda la magereza, kwa maana ya Jeshi la Magereza pamoja na Shirika la Magereza. Kuna bidhaa nyingi sana ambazo zimeletwa kwa ajili ya kuonyeshwa. Ukiangalia kuna bidhaa za samani ambazo zinatengenezwa na viwanda vyetu, lakini vile vile kuna bidhaa za ushonaji, kuna ufumaji, uchongaji. Vyote hivi tumevileta kwa ajili ya kuonyesha wateja wetu aina ya bidhaa ambazo Jeshi la Magereza kwa kupitia shirika lake la magereza limekuwa likizitengeneza. Ukiangalia bidhaa zetu ni bidhaa ambazo zinapendwa na watu wengi, zimekuwepo kwa muda mrefu na experience ya wateja inaonyesha kwamba bidhaa zetu ni zinadumu kwa muda mrefu. Kwa bidhaa zinazotengenezwa na viwanda vyetu. Pia tuna viwanda vya kutengeneza hata bidhaa za ngozi ambazo pia ziko hapa zinakuwa displayed. Na kwa kweli wateja ambao tumewaona na tunaongea nao wengi wanapendezeshwa na kuridhishwa sana na bidhaa ambazo tunazitengeneza. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwapongeza maafisa wetu ambao wanashiriki katika mchakato wa kutengeneza bidhaa hizi hadi kuzifikisha katika soko na kupendwa na watu. Lakini vile vile kwa feedback ambayo tunaipata ni kwamba tunaweza kuongeza ubunifu zaidi katika hizi bidhaa zetu ili kuzifanya zipendezeke zaidi na zipendwe zaidi na ziendane na wakati zaidi. Kwa hivyo tunachukua hizo mrejesho tunaoupata kwa njia nzuri tu, na kwa hivyo wananchi wategemee kwamba kwa mwakani tutakapokuja tena katika maonyesho, bidhaa ambazo tutazileta kuzionyesha zitakuwa zimeunganisha baadhi ya maoni yao ambayo wameyatoa katika kuboresha na kuzifanya bidhaa zetu kupendwa zaidi. Niwakaribisha Watanzania wote wanaotembelea maonyesho haya ya Sabasaba, lakini hata baada ya hapa kutembelea viwanda vyetu kama Ukonga, Mkuranga kule Moshi, lakini vile vile Uyui Tabora, kuna viwanda tunacho cha sabuni kule Mbeya, kuna viwanda vya chumvi ambavyo tunavyo. Vyote hivi niwakaribishe kwa kweli kuja katika maeneo hayo ili kuweza kupita na kununua kile ambacho watakuwa wamekipenda. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Miss Doreen Ahman Koko. Leo tumetembelea banda la magereza. Kwa kweli wana vitu vizuri. Actually mimi kila nikipita lazima nipite kwa sababu hapa ni nyumbani. Hata kuna sabuni. Hii sabuni ni nzuri sana. Kama wengi wanakuwa na matatizo ya ngozi, tumia hizi. Hata kwa watoto wanatumia pia ni nzuri sana. Naweza nikapata nionyeshe. Hata hizo kubwa. Yeah, kama mnavyoziona ni sabuni nzuri sana, zinatengenezwa natural, wanatengeneza wenyewe magereza. Kwa hiyo mkipita Sabasaba jamani, msisahau kupita ukanunua. Pia kuna vitu vizuri, mpite na wana huduma nzuri sana. Karibuni sana, tunawapenda.
Habari wa Tanzania, naitwa Victoria Alkado. Leo nimetembelea banda la magereza. Actually sijawahi kujua kama unaweza kutengeneza vitu vizuri kama hivi. And I like this one. This is a mini pouch kwa ajili ya beach na kuna vitu vingi kwa ajili ya deco at home. Naweza kupata hii kikapu kwa ajili ya bathroom au matumizi mengine. They have a lot cultural. Tunapenda Tanzania, tunampenda Mama Samia.
Kwa majina anaitwa Daudi Gabriel Mahuli. Nashukuru nimefika katika Sabasaba ya mwaka huu wa leo na nimejifunza vitu vingi sana katika banda hili la magereza, wakiwa na bidhaa tofauti tofauti, bidhaa ambazo zinaweza zikawasaidia wajasiriamali hasa wa chini na wakubwa. Kiukweli wana vitu vingi na ni bidhaa ambazo zinatokana na malighafi ambazo zinapatikana nchini kwetu na ni za gharama nafuu kabisa kama zinavyoonekana nyuma baadhi na nyinginezo. Ila kikubwa, mbali na kuwa na bidhaa, kuna kitu kimoja ambacho ningependa kutoa ushauri kwa watengenezaji. Kuna swala zima la lebo, kutokana na sasa hivi kuna wajasiriamali wengi sana na wengi wanazalisha vitu ambavyo vinazalishwa pia hapa, yani muonekano. Kwa hiyo kungekuwepo kuna ile kama hii inatoka magereza, hii inatoka kwa watu wengine. Hicho ni kitu kimojawapo. Lakini kingine pia ni swala zima la nafikiri utangazaji, labda utangazaji wa bidhaa, kwa sababu watu wengi hatujajua kama magereza huwa Wanazalisha vitu kama ikiwemo viatu, si sabuni na vitu kama hivyo. Kiukweli ni kitu ambacho hakijulikani sana kwa sisi. Ndio maana tunakutana na vitu vingi ambavyo ni vizuri, kwa lugha yetu tunasema ni vikali, yani vinavyotoka nchi za nje huko kama China na wapi, yani unavikuta hapa watu wamevitengeneza kwa mikono, ni vitu vizuri, lakini mtaani ukimuuliza kwamba magereza watu wanazalisha, magereza tushazoea kwamba wanazalisha chakula tu kwa ajili yao basi. Mbali na hapo hatujui vitu kama hivyo. Kwa hiyo tungependa kuwaomba Watanzania na watu wengine wakiwaona wajifunze, yani kupitia hiki na kutembelea magereza kwa ajili ya kujifunza ujasiriamali, hasa ujasiriamali.
Mimi naitwa Albert Mahuta, niko Kigamboni Kijichi. Niwapongeze kwanza kwa shughuli ambazo mnazifanya, nikichukulia kwamba ni magereza, bila shaka wale wote ambao, kwa sababu magereza ni ya watu wote, wale ambao wanapitia magereza wanakuwa wanajifunza kitu kizuri sana.
Sawa.
Kwa mfano furniture hizi, kwa kadri nilivyoambiwa na wahusika walionizungusha, walisema hii ni kazi ya magereza, wafungwa wakiwa ndio watengenezaji, wakati askari wakiwa ndio walinzi. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri ya kufundisha. Furniture ni nzuri, na hata kwenye mazao ya kilimo napo nimeona kuna mihogo ambayo ni mizuri sana, ni jambo la kuwapongeza vile vile. Kitu kimoja kidogo kwenye bei, kwenye furniture si rafiki sana kwa Mtanzania wa kawaida. Ikiweza kuangaliwa kwa namna hiyo, ili Watanzania wengi waweze kupata furniture nzuri za kupendeza, wakaacha na lile wazo la furniture kutoka China, itakuwa ni jambo zuri. Ni bei ndio kinachogomba, lakini kwa furniture ni nambari 1.